Kuingia ndani kidogo weke vyombo.
Kufanya nini? Bora nimekuta hapa. Tuzetu pale tuongee kitu.
Okay.
Lakini bro, sija kupinga. Jua kuua dhambi.
Hapo nitatizia bro. Yaani mimi nakwambia tukamue mtu alafu wakataa. Kivipi?
Kuna kitu nakumbuka.
Kitu gani?
Je, ni wewe ulikuwa unataka kumuua Milki? Je, ulikuwa wapi?
Issue. Nilishindwa kwa sababu ya dadangu. Dadangu alikuwa akiniingilia mpango yangu mingi. Yaani nilitaka kumuua pale godown pale. Pale. Nilitaka kumpiga, nilitaka kumzibua gongo la kichwa, lakini dadangu anashangaa katokea kutokeaje? Katokea tokea wapi? Akaja akanizuia. Ndio maana leo nataka kutuma wewe, maana wewe hakufahamu vizuri. Mimi aliniona kwa uso wangu, kwa uso wake mara karibu mbili. Mara ya kwanza nitaka kumdunga kisu, nitaka kumchoma kisu kweli, acha nitumie lugha hiyo. Akasijua kafanya fanyika nini, katokea kadogo dogo, akaeleweki, kakafeleshe mpango yote. Hata hapo nilipo, ndio maana nataka kutuma wewe. Maana dogo, swali langu ni nimezunguka kote, nataka jibu. Unaweza kushirikiana na mimi tumalize udogo ama utakataa?
Sawa, ila kutokea lolote tutalaumiana.
Sawa, unaweza kwenda fanya kazi sasa.
Sawa. Keti hapo, nataka nikwambie kitu.
Nitia nini? Sema jambo nilinitia, nataka nikafanye homework.
Wewe ila sawa, lakini huyo kaka kaelekea wapi asubuhi hii?
Unasema ni asubuhi na jua lote hili.
Kaelekea wapi?
Toka, lakini sijui alipoelekea. Ametoka lakini hakusema alipoelekea. Na ukimuuliza anadai si mtoto mdogo.
Na yeye kama anaondoka hataki kutuambia sisi kwenye anaenda, lakini kama sisi tuondoka, mbona watumuaga?
Jua mwenyewe.
Sawa, nenda ukaendelee na kazi zako.
Watu wengine wako radhi waue wagombane wao kwa wao, wapigane wao kwa wao, toka hapo wajaliane wao kwa wao. Vurugu za familia ni kama msiba ulokosa pa kukimbilia.
Information.
Information tulodai kuitafuta kwa dhiki na shida zetu imeenda wapi?
Kwambia ili ujue katika hii dunia kuna changamoto nyingi sana. Pia uwe mwangalifu mdogo wangu.
Sawa, ila acha nikatembeze miguu.
Sawa, ila kumbuka nilichokuambia.
Tururu, tururu, turu. Kaka nateseka, eti kisa Betika. Kaka nateseka, ni information Mungu aliowapatia, na kuwatuma duniani kusambaza umbea. Kaka nateseka, mimi naumwa, leo Betika imenishinda. Kaka mimi naenda wapi? Sina pahali pa kula kaka. Kaka nateseka, information Mungu aliowapatia. Information,
Kwa macho yangu mawili nimemshuhudia Arasia
information, information,
na Amiri wakipanga mpango wa kumuua Milki.
information.
Una uhakika nacho unaniambia?
Ukitaka naweza kukakupeleka kwa sababu sio mbali na hapa. Pia mpaka CCTV footage ziko.
Ile Asha Shobo, mtoto wa kiume kasa.
Mimi na shobo
Ndio kuna shobo na hizi taarifa.
wakukopesha information, mimi niko na shobo
Kwa maana ndio kuna shobo, kwa maana Arasi akijua kichwa chako kitatolewa.
na wewe mwanangu pia unaniruka sababu ya Arasia tu. Kwani utaenda mwambia? Sababu tunajua huu mtaa mzima Arasia ndo adui yetu. Yalileta magaidi wake humu, anataka kuteka hiki kijiji sababu tu ya beti beti zake.
Tenda sema, lakini jua hili.
Poa, lakini mshikaji wangu
Ulikuwa unaelekea wapi?
nilikuwa napata information zingine huko chini.
Watu wengine wako radhi waue wagombane wao kwa wao, wapigane wao kwa wao toka.
Bado sasa ni muda wa kazi, tukaanze kazi yetu ile tuliyopanga kule nyumbani.
Nimekumbuka kitu.
Umekumbuka nini dogo? Si useme chenye unaniambia.
Ila yule jamaa nakufahamu. Ulimjaribu kumuua.
Unatakaje bro? Unataka mimi rudi ama kumaliza nesi?
Ah, basi rudi.
Sawa, nitakupata bro.
Ah, sawa basi. Tururu, tururu, turu. Kaka nateseka, eti kisa Betika. Kaka nateseka, ni information Mungu aliowapatia, na kuwatuma duniani kusambaza umbea. Kaka nateseka, mimi naumwa, leo Betika imenishinda. Kaka mimi naenda wapi? Sina pahali pa kula kaka. Kaka nateseka,
Information Mungu aliowapatia. Information.